Bwana, baada ya show ambayo ameifanya mtu mzima Diamond Platnumz huko South Sudani, ambako show hiyo ilipewa jina la Together for Peace Concert, ambayo show ilifanya maajabu sana na ndio show ambayo kwa sasa hivi imevunja trending na inafuatiliwa na watu wengi, na ni show ambayo Diamond Platnumz amefanya maajabu makubwa, na kitu ambacho kimefanya tukakuletea habari hii ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize Harmonenga Konde Boy. Baada ya kwamba show hiyo mtu mzima Diamond Platnumz kufanya, ameamua kuweza kuongea ya kwake katika ukurasa wake wa Instagram, na mambo hayo aliyoongea Harmonize kidogo yameleta tafarani katika mtandao wa kijamii. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe na lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele ukibonyeza ili kuweza kupata habari na notification zetu mbalimbali. Bwana, leo nimekuletea habari kali ya kumuhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Habari hii bwana, Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram kuna kitu ambacho amekiongea kumuhusu mtu mzima Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz juzi alikuwa na show yake huko South Sudani, ambayo show ilifahamika kwa Together for Peace Concert, ambayo show hiyo bwana ilifanya maajabu sana na watu walijaa zaidi ya watu 100,000. Bwana, wa Tanzania ninapozungumza ni kwamba zaidi ya watu 100,000, ni kwamba 100,000 ni kiwango cha watu ambao wametaksimiwa kwamba ni wastani, lakini walikuwa zaidi ya watu hao 100,000. Huenda ikawa walikuwa 150,000, 101,000, yote inawezekana, lakini ni zaidi ya watu 100,000 waliingia katika uwanja huo, na watu walijaa kufikia wakati wengine walikosa sehemu za kukaa mpaka kudandia katika miti, wengine walikaa kwenye magari na majukwaa mengine mbalimbali ili kuweza kuangalia kitu gani mtu mzima Diamond Platnumz ambacho aliweza kukifanya. Na jinsi watu walivyokaa ilikuwa ni hatari sana, ni kwamba mtu angetokea mtu akaanguka, huenda lingetokea jengine, na sio mtu kuanguka tu, kwa baadhi ya wale watu ambao wamesimama ingetokea mtu kujikwaa ama kusukumwa kuanguka chini, kupata nafasi tena ya kuamka ingekuwa ni mtiti mtiti. Na kitu cha ajabu zaidi katika show ile ni kumuona rais wa South Korea, I mean South Sudani kuweza kufika, anafahamika kwa jina la Salva Kiir ambaye ndio rais wa huko South Sudani, ambako mtu mzima Diamond Platnumz bwana juzi alikuwa akipiga show yake kubwa sana. Bwana, sasa show ile bwana ilileta kivumbi na watu wengi walifuatilia, na ni show ambayo iliweka historia na mpaka sasa ndio show ambayo imefuatiliwa kwa watu wengi sana. Ina maana ni kweli Diamond Platnumz anastahili kuchukua tuzo ya msanii bora, na si tuzo ya msanii bora tu, anastahili kuchukua tuzo ya mtumbuizaji bora, na tumeona hivyo vikifanywa kila mwaka. Huwa Diamond Platnumz anachukua tuzo ya mtumbuizaji bora, na kwa staili hii na kila alichokionyesha South Sudan, bwana anastahili kuchukua tuzo hiyo. Sasa show ile bwana ilileta mjadala mkubwa sana katika mtandao wa Instagram, na baadhi ya watu kuweza kuifuatilia na wengine kudai kwamba ile ilikuwa si halali kabisa show ile kujaza vile. Wengine walikuwa wakidai kwamba Freemason ndio wamempelekea mpaka mtu mzima Diamond kujaza katika show ile kubwa, na wengine wakasema kwamba bado tathmini na wastani unapigwa, huenda ikawa kuna watu wengine walikufa katika show ile kwa sababu ya kuweza kutoa kafara. Na kama unavyojua Watanzania, kinachotokea kitu kizuri kama kile, watu huwa kila mtu anaongelea cha kwake. Sasa mtu mzima Harmonize naye hakukaa nyuma, aliweza kuzungumza la kwake katika ukurasa wa Instagram baada ya show ile ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kujaza sana katika show ile. Pia show hiyo ilipewa jina la Together for Peace Concert, ambako watu walijaa sana, ni zaidi ya watu 100,000 walifanya maajabu sana hapo, kufikia wakati wengine kukosa sehemu ya kukaa na waliweza kuning'inia katika mabehewa ama sehemu ambazo zilikuwa hazistahili kuweza kukaa. Ni kwa kweli ilikuwa ni hatari, lakini kila mtu alikuwa anataka kupata nafasi ya kuweza kushuhudia jinsi gani mtu mzima Diamond Platnumz akiendelea kufanya unyama wake. Na Diamond katika show ile bwana alifanya mambo makubwa, lakini kitu ambacho kilitustaajabisha ni kuona watu wa Sudani, ambao tunafahamu kwamba Sudani ni nchi ambayo kidogo amani yake ni hafifu, lakini watu walipata, kumbe wanapata nafasi ya kusikiliza nyimbo kutoka Bongo, na inavyoonekana watu wa nje ya Tanzania wanazipenda sana ngoma za Diamond Platnumz na ngoma za Tanzania kwa ujumla. Hii inaonyesha ni jinsi gani wa Tanzania, wa Bongo Tanzania, mziki wao unapenya kwa kiasi kikubwa na kwa kiwango kikubwa sana.
Na tunachohitaji ni kwamba mziki wetu uendelee kufanya vizuri nje ya Tanzania na watu waupokee kwa kasi kubwa zaidi, na nina imani kwamba mziki wetu unapenya kwa kasi zaidi. Lakini kikubwa ambacho kimetustajabisha ni kuona posti ambayo ameiposti mtu mzima Harmonize na kuweza kuongelea swala la show ile ambayo ye binafsi yake bwana amezungumza kile ambacho ameona ni kukizungumza kwake ni sawa, japo posti ile alivyoiposti watu, kila mtu alikomenti la kwake na kila mtu aliongelea la kwake. Wengine walikimtusi Harmonize kwamba huenda ikawa ni mtu ambaye anafikiria negative, wengine kwamba waliona kwamba Harmonize anachokifanya sio vizuri, anatakiwa ampe support mwezie ili waweze kufika mbali. Wengine wakisema kwamba mziki wa Bongo Tanzania unaharibika kwa design hiyo, kwa sababu mtu anapofanya kitu kizuri anatakiwa kupewa hongera ama shukrani, lakini imekuwa ni tofauti kwa mtu mzima Harmonize. Lakini pia vile vile ikumbukwe kwamba Alikiba naye alipiga show yake ambayo alitakiwa aifanye, lakini ikashindikana baada ya mvua na matusi makubwa yalimshukia huko na watu wengi kuweza kudai pesa zao, ambako vurugu mawe ilikuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao Tanzania yetu imejaliwa kwa baraka kwamba kuna watu wanafanya vizuri, lakini kuna wengine wanaendelea kufanya mambo ambayo hayastahili. Lakini kikubwa yote ni ya kwetu wa Tanzania. Tunachotakiwa ni kuendelea kutoa sapoti na kuweza kumwombea radhi kwa kile ambacho ameweza kukifanya, maana anapoteleza yeye ni Watanzania wote kwa ujumla tumeteleza. Maana mtu anapomwangalia msanii kama Diamond Platnumz ni kwamba pale anakwenda kuiwakilisha Tanzania kwa ujumla, na mtu anapomwangalia mtu kama Alikiba pale amekwenda kuiwakilisha Tanzania kwa ujumla. Na kwa hiyo sasa tunachotakiwa Watanzania ni kuweza kutoa support kwa wasanii wetu hawa ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Bwana Harmonize katika ukurasa wake huo bwana ameandika neno linalosema kwamba wengi tunafanya mziki kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na ndio maana mziki yetu pamoja na show zetu huwa zinafanya vizuri, lakini kuna wengine hutumia njia za sangoma ili kuweza kuvuma, alafu bado wa Tanzania tunashabikia. Huo ni ushamba. Hivyo ndivyo alivyoandika msanii Harmonize katika ukurasa wake huo bwana, kwa kusema kwamba wengi wanafanya mziki kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na ndio maana mziki yetu na show zetu huwa zinafanya vizuri, lakini kuna wengine hutumia njia za sangoma ili kuweza kuvuma, alafu bado wa Tanzania tunashabikia. Huo ni ushamba. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ye mwenyewe ana imani kwamba kwa kusema kwamba huenda ikawa msanii Diamond Platnumz anatumia ilizi au anatumia ushirikina. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo tumeona show fulani ambayo ilikuwa ni ya CCM mtu mzima Diamond Platnumz ambayo alikuwa akiifanya na ilivuma sana kwamba katika kiuno chake alikuwa akijifunga ilizi na wakati anacheza alikuwa akiificha ficha ilizi hili. Kwa hiyo ilipelekea kwamba kutengeneza taswira mbaya kwa Watanzania, na hili liliwaaminisha Watanzania kwamba huenda ikawa mtu mzima Diamond Platnumz anatumia kweli ushirikina. Na ifahamike kwamba Harmonize ametokea WCB. Kwa hiyo Harmonize kusema swala hilo limewapelekea Watanzania wengi kuamini kwamba huenda ikawa Diamond Platnumz anatumia ushirikina, kwa sababu Harmonize anamfahamu Diamond Platnumz, amekaa naye kwa muda mrefu na yeye ndo aliyomfanya kuonekana Konde Boy kwa sasa, kuonekana msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. Na kuongelea kitu kama hichi, Watanzania kwa 100% wamechukulia kwamba huenda ikawa ni kweli, lakini hatuna la ziada la kuweza kusema kwamba ni kweli Harmonize hicho alichokiongea ni mtu mzima Diamond Platnumz amekiongelea kweli, japokuwa tuliona kwamba mailizi akijifunga katika kiuno chake. Lakini pia Watanzania tunachotakiwa kufahamu ni kwamba mziki na juhudi ni vitu viwili ambavyo vinabebana. Inavyoonekana mtu mzima Diamond Platnumz ana juhudi kubwa sana na mziki wake, ni mtu ambaye hafuatii majungu sana, ni mtu ambaye ana focus kwa kile ambacho anakiamini kuweza kufanya mziki kuweza kufika mbali zaidi. Na kiukubwa ni kwamba anaipeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri vilivyo katika nchi jirani, na watu wengi wanaifahamu Tanzania kwa sababu wanafanya poa sana katika mziki huu wa Bongo Flava wa Tanzania. Na South Sudani wamepata muda mzuri sana wa kuenjoy show yao hiyo, akiwemo na mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana tumeona watu wengi katika ukurasa wao wa Instagram, watu wengi wa South Sudani wametoa pongezi kubwa sana kwa Tanzania kwa kile ambacho mtu mzima Diamond Platnumz amekifanya. Lakini pia Salva Kigera naye ametoa shukrani ambacho Shukrani hiyo imetufikia Watanzania kwa ujumla kwa kuweza kuipata dhahabu hii ya Bongo Tanzania. Mtoto kutoka Tandale, mwenyewe anasema mtoto kutoka Simba kutoka mbuga ya Tandale. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe liloko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utapata notification zetu na mavideo na habari nyingine za wasanii na waliokuwa nje ya usanii, ili kuweza kuleta radha tofauti tofauti katika burudani yetu hii ya media. Bwana, asanteni.